NAFSI SABA, NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Ondokeni! Ondokeni!
Tunaomba msaada wako.
Sina msaada. Naomba muondoke. Ondokeni! Tokeni!
Lakini mtaalamu,
Nimesema naomba muondoke.
NAFSI SABA, NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Yaani mimi kinachonifurahisha ni kuona Mkweche akiwa na afya kama hivi.
Ndio.
Jambo limenifurahisha sana. Najiuliza baada ya kupata taarifa kuwa mjomba yuko vizuri, najiuliza amewezaje kupata afya kwa haraka hivi kulingana na nilivyokamuona mara ya kwanza. Ndio maana mpaka najiuliza hivi, mlitumia njia gani au msaada upi umepatikana mpaka kufikia hatua huyu kurudisha afya mapema hivi?
Kwanza ni Mungu, pia mganga mwenye mkuu ametusaidia kiasi kikubwa sana.
Ina maana unataka kuniambia juhudi zote ni Kibwana mwenye mkuu?
Ndio, Kibwana mwenye mkuu.
Unajua huyu mganga anatusaidia hapa nyumbani. Mganga huyu amekuwa tumaini kubwa sana, anatoa msaada sana. Nilikuwa najiuliza hivi huyu Mkweche amewezaje kupata afya kwa haraka haraka namna hii? Kumetumika msaada gani hapa? Kumbe ni mwenye mkuu. Basi leo kidogo inawezekana nitapata usingizi.
Kaka, ulikuwa ulali usingizi kwa sababu gani?
Yaani habari za Tula hizo nyumbani. Tula Mkweche hatoki mdomoni kwake. Sio usiku, sio mchana, muda wote. Kaka mimi, kaka mimi, kaka mimi. Unaweza ukasema labda homa imemkuta yeye.
NAFSI SABA.
Yaani kilichotokea pale kwa mganga, yale ni maajabu makubwa sana. Sijawahi ona.
Ni kama aliona kitu. Kabla ya kutufukuza alitaka kusema ukweli. Siwezi kukubali kuishi. Lazima nijue siri ya kifo cha mume wangu.
Mwasiti, hakuna haja ya kukata tamaa Mwasiti. Inatakiwa tupambane. Na sasa yatupasa tutafute mganga mwingine.
Basi twende. Safari hii haijaishia hapa.
Basi twende.
NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Na hapa sasa hivi ninapomuona Mkweche hivi, taarifa hizi kwenda kumfikishia, nahisi wala si muda mrefu atafika.
Sasa kamwambie Tula, Mkweche yuko salama. Kamwambie asiwe na wasiwasi.
Mama,
Be mwanangu.
mimi napumzika ndani mara moja.
Haya mwanangu, nenda kapumzike.
Naweza kupata maji kidogo ya kunywa? Manake kwa hili nimetoka heli heli huko nakimbia. Nilikuja kumuona kijana wangu. Nisaidie maji kidogo ninywe.
Maji ya kunywa yanapatikana kaka. Ngoja nikakupatie.
Basi. Haya, nitashukuru. Eti dada. Samahani kidogo. Hapa nimpata dharura hapa, kuna jambo nilisahau kumuelekeza pale Tula nyumbani pale. Kwa hiyo ngoja nimwahi kwanza.
Sasa maji ndio haya.
Nashukuru. Hata nashukuru mama.
Maji basi.
Nashukuru, ala mna shida.
Mbona ghafla?
Nitakunywa siku nyingine. Ngoja nimwahi huyu kwanza.
Kaka ameniomba maji. Alafu anaondoka. Ana nini huyu?
Haya mambo yapo ni ya kawaida mno. Kinachotakiwa kujua tu unatakiwa utumie timing gani kwenye kila eneo ili ufanikiwe. Yaani tofauti na hapo unaweza ukajikuta unaharibu kitu ambacho kilikuwa rahisi. Umeelewa? Na hivyo ndivyo ninavyokujulisha.
Ila mjomba, unajua kuna kitu kinanishangaza sana akilini mwangu. Mbona hajafa?
Nilijua utaumiza kichwa sana. Lakini pia hata mimi nilipambana kadri ya uwezo wangu. Na mzigo nilokauagiza niliamini wazi kabisa hawezi hata kuomba maji.
Na sasa je, nilitegemea mali za urithi za marehemu baba yangu na kwa nazo mimi, na sio tugawane na Mkweche.
Mjomba, unajua mambo ya kidunia huwa hayatembei mstari mmoja.
Unamaanisha?
Ninachomaanisha ni hivi mwanangu, subira inahitajika. Unanielewa sijui?
Mjomba, subira gani hiyo? Mbona nimesubiria sana na ulinipa ripoti kama amekufa na tukatangaziwa amekufa, na leo hii namuona anatembea. Uniambie subira mjomba?
Kuna mkakati nimeuandaa. Naamini huu hapo hachomoki jino moja. Sio, umenielewa?
Na utegemea mjomba.
Hilo limeisha. We ninachokuambia basi unatakiwa ukisikilize hicho hicho. Si muda mrefu majibu utayapata.
Vipi dada, mbona upo hapo na hiyo sehemu sio salama?
Nilikuwa na wenzangu, tulikuwa tumetoka mjini. Sasa kwa bahati mbaya tumepoteana, na mimi huku ni mgeni.
Sawa, nitakusaidia. Twende nyumbani ukapumzike.
Mguu unaniuma.
Pole sana, pole sana. Pole sana.
Pomba, bado hujaondoka, upo katikati. Kuna mwanamke anakupambania usiku na mchana kukurudishia uhai wako.
Kama nilivyokuambia, mimi hapa naishi mwenyewe. Utaishi hapa mpaka siku ambayo utakapotaka kuondoka, utaondoka.
Lakini mimi nilikuwa naomba unionyeshe njia ya kwenda mjini ili niweze kuondoka hapa.
Sawa? Wewe leo lala, lakini kesho utaondoka.
Tutalalaje hapa humu ndani watu wawili?
Usijali, wewe ni kama dada yangu, kuwa na amani. Mimi nitalala hapa chini, wewe utalala hapa kitandani.
Sawa.
Niliitwa kwa damu, si kwa jina, nikatumwa kwa namba, si kwa ndoto. Uso wa msichana, moyo wa kivuli, nawezi kurudi nikishamaliza. Nafsi saba, nafsi saba, mlio wao wananifuata hata nikikimbia.
Mkweche, nini?
Mama, leo usiku kuna ugeni utakuja.
Wageni? Wageni gani hao?
Siujui, lakini unakuja kwa lengo baya. Unakuja kwa ajili ya nafsi yangu.
Sasa tunafanyaje mwanangu?
Usiogope mama, ninayo namna ya kuzuia na wala hawatafanikisha kutuzuia. Nitakupa maelekezo nini cha kufanya.
Sawa, nitafuata utakavyonielekeza mwanangu.
Haya, acha niendelee kupumzika, utaniamsha basi.
Mlio wao wananifuata hata nikikimbia. Nafsi saba, nafsi saba, kila pumzi yao imo ndani yangu. Je, ukombozi ni